Yeah.
Right. Mseto ni Hip Hop Tuesday kama kawaida, muzade ukipenda, na DJ Flash on the ones and twos. Na hii hapa ndo round ya pili kama kawaida, tunasema ni moto kama kaa la moto kiumbe, tuko naye hapa ndani ya nyumba.
Yeah.
Karibu sana kaa la moto,
Eh bwana, ndio leo kali babu. Ni aje mzee?
kila kitu kipo shwari kabisa, sio vile, ila Mungu amesaidia kuweza kuweka salama mpaka leo umekuja hapa.
Miaka mingi. Yeah. Kabisa kabisa babu. Kabisa babu.
Alright.
Yeah.
Kawaida kwenye introduction ya Mambo Mseto tunakupatia fursa kuweza kutiririka mistari, na wewe ni mmoja kati ya marapa ambao wanaweza freestyle about anything.
Yeah.
Anything.
Kabisa.
So leo hii ningependa uweze kuzungumza kuhusiana na state of the industry, jinsi ambavyo muziki wa hip hop upo hapa nchini Kenya. Kuna wasanii wengi sana ambao wamepanda, wengine walishuka.
Yeah. Ndio.
Kuna style za muziki ambazo zilikuwepo, kuna wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri miaka nyuma, lakini sasa hivi hawapo tena.
Hakuna, yeah.
Lakini kuna wasanii ambao bado wanashikilia ile taa, kina Khaligraph Jones, kina Kaa La Moto Kiumbe.
Kabisa kabisa. Yeah. Yeah.
Right, so nakupa nafasi kuweza kuizungumzia hilo kama muktasari wa shughuli yetu ya leo ya hip hop.
Ushasema. Mwambie jamaa nipatie mdundo wa kunichangamsha basi.
DJ Flash, basi mpatie
Mdundo wa kuchangamsha.
mdundo kidogo ambao umechangamka kidogo.
We go back to the history.
Mdundo ambao kidogo unamzuka kidogo. Kaa La Moto is about to do it. This is a freestyle.
Yeah.
Anakuja na freestyle ambapo atakuwa anachana kuhusiana na hali ilivyo kwenye industry ya hip hop hapa nchini Kenya.
Kabisa.
DJ Flash ready? Alright, DJ Flash anajikoki.
Wawe tayari, wawe tayari tu. Waweke vitabu vyao nini na nini, unajua, tengeze masikio nini nini watoe.
Ndio hiyo.
Yeah.
Ikiwa ni raundi ya pili basi DJ Flash anapojikoki.
G G G G. Yeah, off the dome freestyle. Sikia. Eyo nayanza toka 1997, zama zile watu walikuwa wanafanya mambo ya bure bure kwa ulokole na shule, mziki fulani ambao ulikwendaga shule, lakini turejee nyuma sana, zama za Hardstone, kina Jimmy Gathu, kina Fundi Frank, alafu kina MC Stopper BMW, back in the history. Kipindi kile watu walikuwa wanafanya mziki na Mama Monterey, alafu watu wakafanya vizuri na madili kibao, wengine kizingi, wengine wakachezwa sana mwambao, wengine wakatokeaga na mazile mapunchline kibao, lakini haina noma, leo tubaki Kristo kwao. Yeah, we used to bang sana BBU, wengi wakafanya sana wakasikiga East Zoo, alafu kwa wakati ule ilikuwa ni zama zile watu wakapata deal za talent show. Sikia kina Teddy wakiwa majosa ya wakiwa majaji, akaja kina K Shaka, kina Baski South, alafu akaja watu wengi, watu wakaspit wakapata dili nyingi, wakapata samawati, wengine dili za msingi. Hapo ndo K Shaka ikazaliwa, watu watatu, watu wakafanya kibao waka wantu na wantu, alafu wakaanza kupata dili kibao, mama ikazaliwa, ikatokea sana mwambao uko fulani UK double O kocha no, kuna kina anga zetu, no sorry, and not anga zetu, kina Achompong Clan, kina RC na Cheese and Brain, alafu kina Nanigo Mashada, kina Fujo Nguchi P, watu wakafanya sana MC, watu wakaanza kuspeed sana F2, watu kiwa flam, yani wakispeed sana vitu fulani sana fani, alafu ikaenda sana culture ikazidi kibao hiyo 97 kuja 98 mpaka 2000 ikaenda mpaka 204, hapo ndo breakthrough. Lakini kabla hivyo usisahau tu kukawa na watu kama kina Kleptomanians wakatokea, wakaja wakazaliwa genge from wale jamaa kina Nonini na Jua Kali, that is hip hop, ila ileta ufisadi kibao, akatuleta bifu wao wao, alafu ikazaliwa pia Kapuka disi katokea kwamba tufanye yote na kina nani, kina Bas na kina Klepto wakadisiana, unakumbuka, tuendelee ama tusiendelee, ilikuwa funny. Haina noma, basi rejea tena twende zaidi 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 za watu wakaspeed sana, ila ikabubu kibaa zama zile Tanzania tuambii chochote, East Africa tuna moko, watu wana speed sana kwenye vocal. Ikaendelea ikaendelea uko fulani, ikawa Mau Mau, ikawa Dandora, watu wakafanya kama kawa kina Chidi no Chidi no, naongelea kuhusu Cannibal na Sharama akapiga album Tabasam Record NJE akafanya mambo huku kina punchline kibao, mambo ya Dandora bani nikatengezwa. Respect kwa mtu kama Musyoka Dunga na Chizen, watu wakafanya vizuri na kuambia kuna wenyeji wakatokea, Wakamba pia wakatokea, wakaja watu wengine wazee wizara ya giza wakatokea, alafu wakaja kina Juliani, watu wakafanya vitu, alafu so funny, ila hiyo ikapita, hiyo ni second generation, tukatokea sisi ma third generation. Buda Blaze akasimamia akauliza wapi wako wapi ma MC.
Kisa Kapuka na genge ikawa inasikika hapo, ndo Kala Moto, kina Kala Masha, no, Kala Moto, Khaligraph Jones, kina Kaka, watu wengi wakatokea, kina Vioxy, kina OGG, kina Excalibur, kina Smalls Little. Hapo ndo watu kibao wakaanza kufanya, kina Femi One wakiwa wapi, Wazan Pictures, watu wana speed sana kwenye Victory, watu wakafanya vitu wakaongeza paka hizo history, kina YGB, kina Virusi, kina Octo PIZO. Hapo ndo watu wakajua kweli inafanya, kumbe wengine walikuwa wanafanya, wengine pia walikuwa wanakanya. Hapo kina Kapula pia akatokea, kina Muthoni Breakdown, Muthoni Drama Queen. Hapo ndo mambo yakatolea, watu wakasikikika, watu wakafika mbali, mpaka wengi wakajibika, tukapata dili ya hakika 204, 205, 206, 207. Watu wakasahau kuhusu Ukoo Flani, wakasema ni watumizi wa madawa ya kulevya, wengine wahuni, ila tukaja wengine tukasafisha, tukifanya kabisa, ikawa hakuna fitna, watu wakasikika kwanza kwa vina hapa paka Bongo, tukapata dili za uhakika international, ikatokea hiyo ni third generation, ikasongea mpaka 2015. Hapo kina Yego Yego wakaanza kuchange tena industry, wakaleta matrapping, mashrapi, kina Butros, watu wakafanya kina Wakadinali wakaja na hizo style zao, kina Trio Mio. Hapo ndo fourth generation ikaanzia, na nakumbuka mpaka sasa tumeikalia, ila usisahau kuna watu waliopotea kwenye industry kama kina Nyashinski, ila wakarudi kwenye third generation na fourth generation, na mpaka sasa wanafanya kitu fulani kwenye nation kama sawa na Meja, tunamuita breakthrough kutoka second generation mpaka third, ila ni sawa tu, hip hop ipo ile ya Dandora, ipo ile ya Maumau, ipo ile ya Ukoo Flani ambao bado na misingi, na bado wapo kina Genge, kina Kapuka wanafanya vitu fulani na bado hatuwezi kuwaruka. Watu kama kina P Unit bado ni rap, ile ni hip hop, ila tatizo ni kwamba haiko ile ngumu kama sisi tumezoea, ile ambayo ina sura ngumu kama lebo ya Ogopa, ila ni fresh. Wetu wengine wanajua kabisa hapa ndio imefika. Kalamoto akiongelea historia, na hii ni ndani ya Mseto Tuva aka Peace.
Hey, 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 hey. Moto fireworks kama kawaida.
Yeah.
Jamaa amekupatia historia lakini kwenye rap. Na hiyo sasa ndio tunaita hip hop.
Yeah.
Ukisikia hip hop, hip hop yani ni masimulizi, hip hop ni hali halisi, hip hop ni tamaduni, hip hop sio uhuni mazee.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Mwite Kalamoto, na kama amekugusa basi baadaye atakupatia fursa ya wewe kupiga simu, unamwambia arap kuhusu chochote kile ambacho unataka akizungumzie.
Yeah.
Na hicho ndio atakachokuwa anafanya. Yaani mwambie Kalamoto, bwana Kalamoto, naomba upige mistari kuhusiana na jambo fulani, na yeye atatiririka kama kawaida. So welcome to the show, Kalamoto.
Kabisa. I'm good, I'm good. Nashukuru, peace sana kwa jamaa.
It's been a while. Kitu gani ambacho umekuwa ukifanya?
Been busy martial art kama kawaida, been busy recording, writing my tracks.
Kwa asiyejua ni kwamba wewe ni
Ni mchezaji wa ngumi hapa Kenya, unajua karate by professional.
taekwondo, right?
Alafu pia natunisha sehemu fulani ya unajua wahusika fulani wa serikali.
Aha.
Alafu vile vile pia I was busy, unajua, recording albums na kufanya hivyo na mentoring kids, actually new peeps in the industry.
Aha.
Yeah.
Alright, stand by msikilizaji. Huyu ni Kalamoto right here kwenye Mseto Hip Hop Tuesday, na bado kuna mengine mengi sana tu utakuwa unapata round 2.